Kwa jina ninaitwa Bleski Mnegerwa toka kijiji, ni farm manager wa NSHDA. NSHDA leo imetembelea mkulima wake, na tulivyofika kwenye shamba la huyu mkulima tumeona amefanya vizuri sana kwenye shamba lake, ameliendeleza kwa kutumia mbinu za kilimo hai. Labda kwa ufafanuzi zaidi tutamuuliza mkulima. Mkulima, umefanikiweje? Tunaona tukiangalia shamba ni zuri, shamba ni zuri na lina maozo mengi sana. Je, tunaomba utupe ufafanuzi. Taja jina lako, unaitwa nani, afu baada hapo utuelezee.
Ninaitwa Iniki Melkion Mfwea, natokea kijiji cha Mhaji, kata ya Igima. Ni mwanachama wa kilimo cha parachichi, mwanachama wa NSHDA. Ninajishughulisha na kilimo cha parachichi, kilimo hai. Nimefanikiwa kwa viwango vya hali ya juu. Mafanikio yangu ni kwamba huu mti mnaouona kwa mwaka huu 2023 umetoa kiasi cha shilingi milioni 1. Nimeipataje hiyo milioni 1? Nimetumia kilimo hai. Kilimo hai nilichotumia, cha kwanza nimetafuta maozeo ya polini huko, nimesomba, nimeyaleta shambani hapa. Hatua ya kwanza nimeyatanguliza chini. Hatua ya pili nikaleta masamadi nikaweka juu ya matakataka ya polini. Hatua ya tatu nikafunika matakataka ya polini juu, kwa maana mvua zilipokuwa zikinyesha za mwaka 2023 zile za mwezi wa 12 wa kwanza zikaozesha yale mamboji, yalivyooza ndio matunda yakaanza kukua kwa spidi. Pia kwa habari ya tunda, ili liwe na sifa yenye ubora mpaka nifanikiwe hiyo lengo la kupata milioni 1, nimetumia majivu. Unaloweka majivu kwenye maji, unayachuja, unayaweka kwenye bomba, unayapulizia ili usikutane na machangamoto ya mafangasi. Lengo hilo ni kutaka kuondokana na reject yote yaende kiwandani yakiwa na viwango vya hali ya juu, maana soko letu linahitaji kilimo hai lisilokuwa na kemiko ya aina yoyote ile. Hivyo nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kunipelekea kuchukua hiyo milioni 1 kwenye hili limti. Na hili limti tunavyoliona hapa lilipo, nimepanda mwaka 2008 mpaka hivi leo kufikia 2024 lina mwaka wa 14. Kwa hiyo nina miti michache tu, lakini ninafanikiwa kuchukua hela kubwa ambayo inaniwezesha kusomesha watoto pasipo kufeli.
Labda umesema wewe umepata milioni 1. Je, labda hizo kumbukumbu huwa unazirekodi?
Kumbukumbu zote tangu ninaanza kupanda hii miti ninazo tangu 2008 mpaka kufikia siku hii ya leo, nina kumbukumbu zote, mchumo wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho, mwaka wa kwanza, wa pili mpaka huu mwaka unafikia 2023, kumbukumbu zote ninazo.
Wakulima wenzetu wanavyoona namna unavyotunza watakuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujifunza hiyo elimu. Je, utakuwa upo tayari kuwapa elimu na wengine?
Nipo tayari kutoa elimu ili waweze kufanikiwa na wenzangu kama nilivyofanikiwa mimi. Pia ninawashauri wakulima wenzangu wanaonisikia siku hii ya leo watumie kilimo hai ili waweze kupata matunda yenye sifa bora kwa maana ya afya hata zetu tunavyokula.